Tunapoingia katika kumi la mwisho kuna mambo muhimu sana ya kuzingatia. Sheikh wetu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba.
Naomba tupatie faida ya maneno.
Katika kumi ya mwisho, marhaba, ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni maneno ya Aisha radhiallahu anha, aeleza namna alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumi ya mwisho, asema: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi.
Naam.
Alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya bidii katika kumi ya mwisho, bidii hakuna mfano wake alikuwa akifanya katika mwaka mzima, na bidii katika ibada. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi ya mwisho alikuwa akihama nyumba kwake, akikaa msikitini akiwa ni mwenye kufanya itikafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi tendo la ndoa, starehe na wake zake katika kumi ya mwisho. Alikuwa akilazimu msikiti, alikuwa akifanya ibada na alikuwa halali usiku mzima mpaka alfajiri kutafuta LAYLATUL QADR. Kwa hivyo madamu mimi na wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallu alayhi, Allahumma salli basi tumwige na bidii utakayofanya katika kumi hii ya mwisho ni bidii ambayo hujawahi kufanya katika maisha yako.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na hivi ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiingia katika kumi ya mwisho alikuwa akifanya bidii mala yajtahidu inda ghairi, bidii ambayo hakuna mfano wake alikuwa akifanya. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah.
Allahumma amin. Shukran jazila kwa nasaha hiyo. Kwa hiyo tujitahidi katika kumi la mwisho inshallah.